Tanzania nzima tunashughulika zaidi, yani kwa kiasi kikubwa kulinganisha na hospitali nyingine yoyote ile Tanzania. Maana ni hospitali ya utengemavu Tanzania. Kwa hiyo inahusika na utengemavu kwa ajili ya watoto au na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mtu ambaye mtoto amezaliwa na viungo vyake havipo sawa, Inuka tunahusika zaidi ili kumweza kumsaidia akarudi katika hali yake ya kawaida, asijisikie vibaya, asijisikie kwamba yeye hafai katika jamii.
Naitwa Boni Remmy Saligwa, nina umri wa miaka 57, ni baba wa watoto watano, nina mke mmoja. Mimi nilikuja hapa hospitali nilikuwa na matatizo ya stroke, nilipata stroke upande mmoja, mguu na mkono. Nikaja kuanza mazoezi hapa, naendelea nao mpaka nikapata nafuu. Nilikuwa siwezi kutembea, nilikuja nimebebwa. Mpaka sasa natembea mwenyewe, naweza kufanya kidogo shughuli nyepesi zote zangu. Naweza kuendesha gari, naweza kufanya nini, mazoezi sijaacha, naendelea nao. Kwa kweli maisha naendelea na maisha ya kawaida tu sasa hivi niko vizuri, sina shaka yote. Tatizo nilipata mwaka jana mwezi wa pili, nilikuwa naendelea na shughuli zangu za kawaida. Asubuhi muda ya saa 3 nikakuta sauti naanza kupotea. Muda huo nikakuta tayari nashindwa, nakosa nguvu, nashindwa. Baadaye nikaanguka nikakaa chini, ikawa tayari nikabebwa kwenda hospitali Njombe, hospitali ya mkoa. Wakanichekecheki afya, wakasema pressure iko juu. Basi wakanishauri niendelee na mazoezi. Nikafanya mazoezi pale siku 2, nikajaribu kuangalia, nikaona hospitali yenye uwezo, yenye vyombo vizuri mazoezi ni Wanging'ombe. Ndio nikaja Wanging'ombe kwa siku ya 5, bado nilikuwa sitembei. Ndio nikaendelea hapa mpaka leo niko safi. Siku hizi nakuja hapa kwa wiki mara moja, siku ya Ijumaa tu napiga zoezi narudi zangu. Naendelea na shughuli zangu mwenyewe, nakuja mwenyewe, naendesha gari mwenyewe. Ndio mara kwanza nilikuwa nabebwa. Kwa hiyo niko vizuri na kuongea naongea. Nilikuwa siongei, sauti ilikuwa hamna. Nashukuru sana hospitali ilikuwa vizuri. Ilinichukua muda wa mwezi kama mmoja, nikaanza kutembea kwa tabu kidogo kidogo kidogo, natoa mguu mmoja, hatua moja, natembea. Toa pili, nikitoa hatua mbili tu nimechoka, jasho kibao. Baadaye nikapata ushauri namna ya matumizi ya chakula, tumia vyakula vizuri na mazoezi, basi ndio nikawa hivyo mpaka leo. Na washauri wajitahidi wafike Inuka, afanye mazoezi, aje apate ushauri madaktari, afanye mazoezi. Na hata hivyo kuna baadhi ya watu wengine nimewaona kabisa, nimeshawashauri wameshafika hapa, wafanye mazoezi na wanaendelea nayo. Wengine wako vizuri, wengine wanatembea nao saizi. Kwa hiyo hospitali yetu iko vizuri sana. Labda ni ushauri, kwa kuwa mimi nimeshapitia changamoto kama hiyo, na ushauri watu wafike hospitali Inuka, watapata ushauri na huduma zote matibabu, kwa kuwa hospitali iko vizuri.
Tanzania nzima tunashughulika zaidi, yani kwa kiasi kikubwa kulinganisha na hospitali nyingine yoyote ile Tanzania. Maana ni hospitali ya utengemavu Tanzania. Kwa hiyo inahusika na utengemavu kwa ajili ya watoto au na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mtu ambaye mtoto amezaliwa na viungo vyake havipo sawa, Inuka tunahusika zaidi ili kumweza kumsaidia akarudi katika hali yake ya kawaida, asijisikie vibaya, asijisikie kwamba yeye hafai katika jamii.